Njia zilizoandaliwa kwa ajili ya zoezi la ushirikishaji wadau na ukusanyaji maoni ni kama ifuatavyo. Kwanza, mahojiano na majadiliano ya ana kwa ana, ambapo itahusisha mahojiano na wananchi, mahojiano na watu mashuhuri na mahususi, mahojiano ya makundi maalum, focus groups discussion, mikutano ya washauri au ya ushauri, consultative meetings, na dodoso la taasisi, self-administered questionnaire. Kwenye mahojiano na wananchi tunatarajia kutumia dodoso mama la kukusanya maoni moja kwa moja kutoka kwa Watanzania katika ngazi ya kaya. Wananchi katika mikoa yote 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mikoa 26 Tanzania bara na mikoa mitano ya Zanzibar watashiriki kutoa maoni. Hapa tunatarajia kwenda kwenye wilaya mbili kwa kila mkoa, moja yenye hadhi ya mjini na nyingine yenye hadhi ya kijiji kwa ajili ya uwakilishi. Aidha, wananchi wa wilaya nyingine kwa mkoa husika watatoa maoni kupitia njia nyingine kama vile za TEHAMA. Kwenye mahojiano na watu mashuhuri au mahususi, key informant interviews, tunatarajia kufanya mahojiano kwa kutumia dodoso lenye maswali machache ikilinganishwa na dodoso la wananchi. Lengo la kutumia njia hii ni kupata maoni, mitazamo na matarajio ya kina zaidi kutoka kwa wabobezi na viongozi kwa ajili ya kuongeza msisitizo wa maoni yanayotolewa. Kwenye mahojiano kwa makundi maalum, focus group discussions, tutakusanya maoni kupitia majadiliano na makundi maalum ya watu kati ya 4 mpaka 12. Njia hii inasaidia kupata maoni ya jumla ambayo yanatokana na uchangiaji na majadiliano katika masuala yaliyoulizwa. Faida nyingine ya njia hii ni kuwa mshiriki anaweza kuongeza mawazo yake kutokana na kile kilichowasilishwa na mwenzake na hivyo kutoa maoni yenye upeo mkubwa. Kwenye mikutano ya ushauri, consultative meetings, tutairatibu kwa kushirikiana na TAMISEMI na tutaifanya kwa kila wilaya iliyochaguliwa. Mikutano hiyo itahudhuriwa na viongozi wa kada mbalimbali katika wilaya husika pamoja na wawakilishi wa makundi ya wakulima, wafugaji, wavuvi, vijana, wanawake, viongozi wa dini, wafanyabiashara na makundi mengine kutegemea na shughuli za kiuchumi na kijamii zilizopo. Mikutano hii itahusisha idadi kubwa ya watu ili kupata maoni yao. Mbinu nyingine ni dodoso la taasisi, self-administered questionnaire. Mbinu hii itatumika kukusanya maoni kwa baadhi ya taasisi zilizopendekezwa ili kupata maoni yao kama taasisi. Dodoso hili litatumwa kwa njia ya mtandao kwa afisa mipango wa taasisi husika akishirikiana na viongozi wengine wa taasisi kutoa maoni ya taasisi ili kuongeza wigo wa ukusanyaji maoni ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Kutakuwa na makongamano na mijadala ambapo kwa njia hii makundi mbalimbali yatapata nafasi ya kutoa maoni shirikishi na jumuishi kwa wingi wa kadri inavyowezekana. Pili, kwa kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kwa njia ya simu, Unstructured Supplementary Service Data USSD. Hii ni njia ya kutoa maoni kwa kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia simu ya mkononi. Mheshimiwa Rais, hapa simu za aina zote zinaweza kutumika, iwe simu janja, iwe kitochi, zote zitafanya kazi. Hata kiswaswadu almaarufu kama kitochi kama nilivyosema, inaweza kutumia maoni hayo. Njia hii itakusanya maoni kwenye maswali muhimu zaidi ili ikilinganishwa na nchi nyingine. Kwa kutumia kiunganishi cha tovuti au weblink, tutatumia pia hii njia, na hii ni njia ambayo itatumiwa kwa njia ya internet kwa watumiaji wa simu janja, vishikwambi au kompyuta, na hivyo kuwawezesha kushiriki kutoa maoni.